Tajiri mmoja huko wenzetu huko kwa desturi ya Waisraeli huko zamani, ukiwa tajiri uhangaiki wewe kwenda kujumua sijui material kule Kariakoo, si unaenda wapi kununua matofali nini? Unaweka wakili, sio wakili huyu au wakili advocate, wakili msimamizi wa mali zako. Yeye ndio namwambia bwana, nataka kujenga nyumba, pesa hizi. Yeye ndio anajua tofali atatoa wapi, saruji atatoa wapi, sijui nondo atatoa wapi. Yeye ndio anakwenda. Wewe mwisho wa mwaka unakagua hesabu zake kulingana na pesa uliokuwa unatoa. Sasa tajiri moja akaweka wakili. Wakili yule ikawa anatapanya mali, kwa sababu wakili ana mamlaka kamili yani juu ya mali. Anaajiri na kufukuza, ananunua na kufanya nini na kuuza, yeye yuko juu kabisa pale. Yule bwana akajisahau. Katika kujisahau akawa anatapanya mali ya tajiri yake. Sasa Wambea walikuwepo toka zamani. Wambea wakapeleka ujumbe kwa tajiri kwamba yule mtu namwamini wewe kwamba ni mtu mwaminifu, anatapanya mali yako ovyo. Oh, hey. Tajiri akamuita yule wakili, bwana, kwa nini umefanya haya? Na mimi nilikuamini juu ya mali yangu, basi mimi nitakutoa kwenye uwakili. Kwa amepewa notice kwamba ulete hesabu yangu, halafu mimi nakutoa kwenye uwakili. Yaani unatoa taarifa ya mapato na matumizi, halafu ikionekana kuna hasara au kuna upotevu wa pesa unatolewa kwenye kazi. Lakini kumbuka, wakili ameaminiwa kwa kila kitu. Mambo mengine hata tajiri hajui, anayejua ni wakili. Kumbe huyu bwana alichofanya, alikuwa anawakopesha watu na wengine anawaandikia madeni makubwa, ili nini? Awadhulumu wale ambao wamewakopesha. Lakini alivyoona sasa mimi hapa naenda kutolewa kwenye hii nafasi, akasema sasa nitafanyaje? Mimi hapa najua kuongoza, najua kusema, najua kuelekeza, fanya hili, fanya lile. Lakini mimi kufanya kazi yangu mwenyewe, mimi kulima, si kuchimba mtaro, si kufanya nini, mimi siwezi. Nikiondolewa hapa kwenye kiti nitafanya nini? Na nikirudi kule, je, kwa wale watu ambao nilikuwa nimewadhulumu itakuwaje? Akasema nitafanya akili. Nitaenda kupatana na wale niliowakopesha na wale niliowadhulumu. Kwa hiyo yule ambaye nimemkopesha 100,000 nampunguzia. Bwana wewe 1,000,000 utalipa 500,000. Leta haraka hizo pesa. Wewe nakudai 2,000,000, leta 1,000,000. Leta haraka, nimekupunguzia nusu ya deni. Wewe hivyo hivyo. Kwa wale wadeni wote akawapunguzia yale madeni yote, wakaweza kulipa. Kwa sababu ukipunguziwa deni si una uwezo wa kulipa? Wakalipa. Sawa, usipolipa nitarudisha deni. Wale watu wakalipa haraka yale madeni. Yule bwana haraka haraka akaenda kwa tajiri yake kutoa hesabu. Kutoa hesabu ikaonekana wale wote waliokuwa wanamuia tajiri wamelipa. Tajiri akaona kumbe wale waongo wale wambea wakubwa wanataka kunikosanisha mimi na wakili wangu. Akasema kumbe wewe ni wakili mwenye busara, endelea na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe huyu wakili, Biblia inatuambia kwamba alikuwa dhalimu. Alikuwa dhalimu kwa nini? Kwa sababu hawa alikuwa amewazidishia madeni. Huku kwa tajiri amesema uongo, lakini mali alitawanya kweli. Kwa hiyo kwa hawa amewadhulumu na kwa tajiri huku amemdhulumu pia, ila tajiri hajajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Alikuwa anazungumza na wanafunzi wake na akawapa huo mfano.
Ukisoma ile Luka sasa, twende sasa kwenye Biblia. Luka 16. Luka 16 mstari wa 10. Tumechagua mstari wa 10 tu kwa sababu ndio unabeba ujumbe na maana haya yote ambayo nimeongea kwenye utangulizi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Sasa huyu wakili tayari, na dhalimu katika lugha ya Kiswahili ni, katika lugha ya kisasa anasema dhulumati. Yaani dhalimu ni mtu dhulumati anayepata mapato yasiyo ya haki kwa kuwakosesha wengine kwa namna yoyote ile. Yanaweza kawa mapato, inaweza kawa haki, unaweza kawa unachukua rushwa huko umkoseshe mwingine haki yake. Unaweza kawa umekopa hulipi kwa mtu, unaweza kawa unamtoza mtu riba kubwa. Akina mama kule kwenye vikoba, wenzio wamechangia, wewe wamekupa, mgao wako umefika, inapofika zamu ya mtu mwingine wewe unazua shida mbalimbali. Haya yote ni udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu wakili alikuwa ni dhalimu. Mtu ameaminiwa, lakini unatenda ndivyo sivyo. Bwana Yesu anatuonya kwamba kama huyu wakili aliyeaminiwa katika mali hizi ndogo za duniani tu amekosa uaminifu, je, akiaminiwa pakubwa itakuwaje? Manake ataendelea kuwa dhalimu vile vile. Kwa hiyo mtu mwingine ni heri asipate mahali, maana akipata mahali ndiyo atapotea. Ukienda ule mstari wa 12, mstari wa 12 anasema, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Maana Mungu anakuangalia wewe Mkristo wa Kigamboni leo, ambaye uliwekwa kwenye uwakili juu ya mali zote ambazo Mwenyezi Mungu amekupa. Akasema kwamba mimi Bwana utanitolea zaka tu moja tu katika 10 ndio unipe mimi, moja tu. Akasema wewe vyote ukitaka chochote fanya kitu chochote humu utafanikiwa tu, lakini ukipata 1/10 tifu mpe Mwenyezi Mungu. Wewe unakosa uaminifu katika hili. Na katika hili Wakristo wa leo huwa wanasema hao wahubiri nao wanaongea tu hata hawachoki. Kwa sababu nani ambaye anafanya hivyo dunia ya leo? Na wengine wanasema hivyo, nani anayefanya hivyo? Nani anayemtolea Mungu hivyo katika dunia ya leo? Hapa tumekuwa na, tukati natoa taarifa nimesema kule Twangoma kule Mwongozo tumepata kiwanja. Kile kiwanja yani kutoka barabarani, kutoka pale barabarani kuja hapa, hapa ni mbali zaidi. Ile barabara ya lami inayojengwa kwenda Tunde Songani, kutoka barabarani kwenda kilipo hapo kiwanja
Mwasonga, ulisema mwongozo.
Mwasonga. Kutoka hapo barabarani, barabara ya lami ambayo inapita hapo kwenda hapo kwenye kiwanja, nadhani uhitaji hata kuchukua pikipiki. Eti pale baba mchungaji, uhitaji hata kuchukua pikipiki. Ukishusha pale barabarani unakwenda zako dakika 4-5 umefika hapo kwenye kiwanja. Lakini kiwanja jirani sasa, maka ile barabara iliyoingia ya mtaa, kile kiwanja ni cha pili. Yaani barabara ya mtaa afu unaingia kidogo, kile kiwanja ni cha pili. Huku kuna cha kwanza mbele. Kile cha kwanza mbele tulivyouliza wakasema milioni 50. Kwa hiyo ina maana kile cha kwetu cha pili kitakuwa cha shilingi ngapi? Yule bwana angeamua kuuza, unadhani angeuza shilingi ngapi? Mwasonga, wanaokujua Mwasonga. Kama hiki kinauza milioni 50, hiki cha nyuma yake makaka kikipungua sana milioni 35 40. Mtu ametoa sadaka. Maana kusema hawa wanaongea sana, hakuna watu wanatoa sadaka kubwa namna hiyo. Wanatoa hapa. Lakini tumesoma lile somo la kwanza, twende pale kwenye Nyakati wa Kwanza.
Nyakati wa kwanza ile 29. Nyakati wa kwanza 29. Sasa nani Daudi ule mstari aliyosoma ule wa 10 anasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Lakini ukisoma kule nyuma sasa, ukianza kule nyuma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ufike pale mstari wa 13, uangalie kwamba walitoa nini. Biblia inasema walitoa talanta 10,000 za dhahabu, talanta 5,000 sijui za fedha, talanta ngapi? Maelfu kwa maelfu ya talanta. Na talanta nilikuwa natafuta talanta ni nini? Katika Agano la Kale anasema talanta ilikuwa ni kipimo cha uzito. Talanta moja sawa na kilo 34.2. Kilo 34.2. Sasa huku walitoa dhahabu, fedha, shaba, chunya, talanta, chuma, talanta elfu kwa maelfu. Unadhani walitoa kiasi gani? Yaani hapa kwa mfano zingekuwa wanaweka hapa ndani hapa, unadhani walitoa kiasi gani? Ni nyingi. Manake watu wale walikuwa wanajitoa kwa kiasi kikubwa mno kwa ajili ya Mungu wao. Na Mfalme Daudi hapa anasema kwamba vyote ni vyako wewe Mungu. Yaani tukikupa utaturudishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walikuwa waaminifu? Walikuwa waaminifu katika madogo, Mungu akawapa mengi makubwa. Na ndio maana pale anasema sasa usipokuwa mwaminifu katika mali ya mtu mwingine utapewaje wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbushwa kuwa waaminifu. Hapa leo katika sikukuu ya uwakili, mchungaji alikuwa ananiambia, wakili, sijui kama leo atafanikiwa. Na mimi nasema mchungaji alikosea kwa sababu yeye alikuwa mwenyekiti wa baraza na mwenyekiti wa kanisa hili. Tukakaa tukaweka agano kwamba katika sikukuu ya uwakili mwaka huu tupate milioni 3. Tukasoma taarifa hapa, tukapiga makofi wote. Uongo kweli? Kwa hiyo lilikuwa ni agano la sisi wote. Tumeweka agano mbele ya madhabahu hii kwamba Mungu itakavyokupendeza wewe, mwaka huu katika sikukuu ya uwakili tunakutolea shilingi milioni 3. Sasa huyu hapa walitoa talanta elfu kadhaa za dhahabu. Na talanta wanasema kana kilo 34. Sijui kama sisi hapo milioni 3 sijui hapo ina kilo ngapi ya dhahabu. Sijui hata kama kilo 2 zinafika. Au hata kilo ya dhahabu inafika. Haifiki. Ni gramu ngapi? Wale wanaojua dhahabu. Wale akina mama wanavaa mikufu humu shingoni, mhesabu kwamba uliovaa wewe ina gramu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tutakosa baraka, hatutapewa kwa sababu hatui waaminifu katika mali ya mwingine. Unapimwa uaminifu katika nyanja mbalimbali, sio kumtolea tu, hata katika kazi. Nimesema hapa tumewapa kazi watu hawafanyi. Tumeweka nadhiri za michango ya ujenzi, hatutoi. Tunaandika tu, tunafurahisha. Mchungaji akisema hapa bwana, kila mtu aje aweke ahadi yake ya ujenzi, mimi nitatoa milioni 1. Unafurahisha hawa wasikilizaji wajue kwamba fulani ametoa milioni 1. Lakini toa sasa kama ulivyoahidi. Unajua kilikwenda kiharudi anasema ukiweka nadhiri usiwe mlegevu katika kutoa nadhiri yako. Ni heri usingeweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtume Paulo tumemsikia pale kwenye ile somo la tatu nadhani, ile somo la tatu pale, ule waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania, anasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa hiyo kinachonena ni nini? Ni sadaka yake Habili ambayo ilikuwa ni sadaka njema. Kwa hiyo Kaini, Biblia haisemi kama ananena huko, haisemi kabisa. Maanake unaotoa sadaka kwa uaminifu, sadaka yako ndio inanena. Hata Kornelio aliambia kwamba sadaka zako zimesikika juu. Sasa.